Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Moshi imewahukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa washtakiwa watano waliotekeleza mauaji ya kukusudia ya mfanyabiashara wa Arusha maeneo ya Mirerani bilionea Erasto Msuya. Washtakiwa hao waliohukumiwa adhabu hiyo ni pamoja na Sharifu Mohamed, Karim Kuhundwa, Sadick Mohamed, Ally Majeshi pamoja na Mussa Mangu. Hukumu hiyo imetolewa siku ya Julai 23, 2018 na Jaji Salma Maghimbi, huku akimwachia huru mtuhumiwa mmoja wa kesi hiyo aliyejulikana kwa jina la Shwaibu Jumanne baada ya kukosekana kwa ushahidi dhidi yake. Bilionea Msuya alikuwa akimiliki vitega uchumi kadhaa ndani na nje ya mkoa wa Arusha, ambapo aliuawa Agosti 7 mwaka 2013 kwa kutumia bunduki ya kivita ya Sub Machine Gun SMG katika eneo la Mijohoroni wilayani Hai mkoani Kilimanjaro kwa kupigwa risasi sehemu mbalimbali za mwili wake. Na ilipofika Agosti 11 mwaka 2013, Jeshi la Polisi lilitangaza kuwakamata washukiwa muhimu wakihusishwa katika mtandao wa wahalifu waliofanya mauaji hayo na kupelekwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agosti 21 mwaka 2013.